Alasiri njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima wa afya. Hujambo, karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN, tukuarifu na taarifa ambazo tunazifuatilia katika chumba chetu cha habari. Jina langu ni Zubeida Kananu. Ghasia zilizuka katika bunge la kaunti ya Kirinyaga kati ya pande mbili zinazozozana za wawakilishi wadi kuhusu mpango wa kuondolewa kwa kiongozi wa wengi bungeni mwao, mwakilishi wadi Daniel Mureithi Kibinga. Bunge liligeuka kuwa na mtafaruku mara tu naibu spika Janaro Njamumo kutoa mawasiliano kuwa kiongozi wa wengi ameondolewa, huku wajumbe wakidai kutiwa saini za wanachama wanaomuunga mkono wakidai kuwa hawafikii kizingiti kinachohitajika. Kiongozi huyo wa wengi ni mshirika mkuu wa karibu wa gavana Anne Waiguru. Baadhi ya wawakilishi wadi wanataka kuchukua nafasi ya Daniel Kibinga ambaye ni mwakilishi wadi wa Ngariama na kuchukua nafasi ya Geoffrey Muremi ambaye kwa sasa ni mwakilishi wadi wa Kiine ambaye kwa sasa anahudumu kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
Kuna watu wamekuja hapa, a very few people, wakisema wanataka kutoa majority leader kwa sababu amekataa wakule pesa. Wengi wao wameintimidate executive, wanataka watolewe pesa kwa budget, wapewe waweke kwa mfuko juu kenye wanatafuta ni pesa na tumbo zao zimewapeleka bunge, na ndio hiyo fight yote wanafightia pesa ili wapate pesa mfukoni, watoe pesa kwa budget.
Hatuwezi kuwa tukilalamika kila siku, na unajua majority leader kusema ukweli ndio anashikanisha bunge na executive. Na kama mambo yale tunataka haifiki kwa executive, tunaweza kuja tukalaumu gavana wetu, na saa ingine si yeye, ni yule ambaye hafikishi yeye ile mambo tunataka ifanyike. Kwa hivyo kwa sasa wabunge wote wakaamua, wale ambao walikubaliana na sisi ya kwamba leo tunataka kubadilisha hiyo jukumu ya majority leader, na ndipo wakakuja wakanichagua.
Kwingineko, wahadhiri wa muungano wa UASU wameandamana mapema leo kupeleka malalamishi yao.